Habari Zuu.
Salama, karibu.
Asante, uko vizuri?
Niko poa. Mbona hai hai hivyo?
Yaani Zuu hapa nimechanganyikiwa yani, sielewi yani.
Na nini tena?
Yaani rafiki yako ananichanganya sana.
Latifa huyo.
Ndio.
Hem, njoo tukae kwanza. Haya, Shem, niambie.
Unajua Zuu, mimi nashindwa kuelewa yani. Hivi kwamba Latifa mimi ananichukuliaje yani? Ananichukulia mshamba au ananichukulia kwamba mimi sina akili yani? Inawezekanaje mimi nampatia simu yeye, alafu yeye anachukua simu anampelekea mwanaume mwingine?
Aha. Latifa. Nilisema. Yaani wewe simu ukapewa na mwanaume mwingine umpelekee mwanaume mwingine ndo haya.
Huyu jamaa yeye ni nani yani mpaka yaifikia tu kwamba mimi nanunua vitu nampatia Latifa, Latifa anampelekea yeye?
Ukweli kwa kweli kabisa, hata mimi nilimwambia kwamba kwa hilo swala amekosea, lakini sasa ndo kashakosea shemeji yangu, inabidi tu msamee.
Sawa, unajua Latifa mimi nampenda sana, lakini asitumie basi upendo wangu kama fimbo, kwa sababu kwa kuwa mimi nampenda sana na anajua, ndio anatumia sasa udhaifu wangu kufanya mambo ambayo anayoona yeye kwamba yananiumiza mimi.
Kweli kabisa mimi mwenyewe nilimwambia kama hapo kakosea, inabidi tu msamee. Sasa utafanyaje? Ndo Latifa yako huyo.
Unajua Zura, kitu kimoja mimi si kitu kinaniumiza sana. Unajua kitendo tu cha yeye Latifa kuwa na Jamali kinaniumiza sana, lakini haijatosha sasa anachukua paka na zawadi nazompelekea mimi anampelekea Jamali. Yeye ni mfalme wa mapenzi hapa kijijini au yeye ni nani yani?
Jamali ni nani analima miogo yule? Ni vile tu Latifa anampenda, lakini Jamali hana chochote cha kukufikia wewe tajiri.
Naomba basi mwambie Latifa asiwe anifanyie hivi, ananikosea sana. Unajua asitumie basi upendo wangu kama fimbo.
Mimi Latifa nitaongea naye. Alafu sasa hivi najaribu jaribu kumkalisha kalisha mbali na huyo Jamali. Sema Latifa na Jamali, yani Latifa anampenda sana Jamali, yani ndio hivyo, lakini mimi nahisi atakuja kukupenda wewe. Mbona wewe ndio tajiri? Mimi nitamweka sasa.
Sawa,
Unaniamini mimi?
nakuamini sana.
Hamna shida.
Basi naomba unisaidie katika hili.
Hamna shida, usijali. Mimi nitaongea naye.
Nisaidie sana Zuhura. Nakutegemea.
Hamna shida.
Ah, mimi naondoka. Tajua cha kufanya, lakini naomba ongea na Latifa.
Haya sawa. Haya sawa, mimi nitaongea naye. Ila Latifa. Latifa kiboko. Kajua kweli kuyavuruga. Ona. Haya.
Wow. Baby, mbona umechelewa?
Amna, nilikuwa nimeenda kwa Kalimoto mara moja kuchukua mkaa.
Kufanya nini kwa Kalimoto? Kalimoto sio mtu mzuri yule, namjua. Namjua yule mzee yule.
Amna, nilikuwa nimeenda kuchukua mkaa.
Jamali. Aha.
Vipi ndugu yangu?
Safi kwema.
Safi, mambo yanakwenda.
Ebani.
Fresh?
Hatunani.
Tupo, mambo mengi si unajua.
Mimi ujumbe wako niliupata.
Bana Kalimoto, mimi nasafiri.
Ah, wapi tena?
Naelekea mjini.
Ah, Jamali.
Mimi naelekea mjini.
Sasa wewe Jamali unajua kabisa mimi rafiki niliye naye hapa kijijini ni wewe bwana Jamali.
Yaani sio kwamba mimi naenda mjini naenda kufa, hapana.
Eh.
Naenda kutafuta maisha. Maisha hapa kijijini Kalimoto ni magumu sana. Unaona kama hivi wewe ulivyo maisha yako ni kukata mkaa kila siku, kukata mkaa. Sasa na mimi kila siku kulima mihogo, mihogo, maisha ya mimi yamenishinda. Naenda mjini kutafuta maisha. Wewe si unamuona shemeji yako alivyo mzuri? Kwa lazima nikatafute maisha ili nimtunze shemeji yako huyu.
Ila bwana, kwenye jambo hilo la kwenda mjini, unajua kulingana na shemeji jinsi alivyokuwa mzuri, mweupe kule mjini wanasema kama rangi ya mtume.
Ndio.
Kuna haja uende mjini ukatafute maisha bwana.
Kalimoto, Kalimoto jamaa wangu.
Jamali!
Sema nini?
Eh.
Nakukubali sana jamaa wangu. Sasa mimi kwa sababu naenda mjini nichungie shemeji yako.
Ndio. Ndio.
Unajua vijana hichi kijiji nawajua. Naomba unilindie shemeji yako. Kwa sababu moyo wangu mimi upo hapa kwa Latifa.
Ah, bwana Jamali. Naona. Sasa kwenye jambo hilo labda mimi nikuondoe mashaka.
Ndio.
Wewe unadhani unifahamu.
Nakufahamu moto.
Mimi ndiyo Kali na mimi na wewe ni marafiki, watu wamezoea kutuita Kalimoto mkata mkaa, Jamali macho makubwa. Bana, kuna hilo swala. Kama unavyonitambua nikiwasha mimi nimewasha, hata shemeji anaelewa. Kijana yeyote atakayejipendekeza kumfuata shemeji, bana, nitamkamata, nitamfinya, nitampika, nimkaushi kama vile mkaa unavyokauka.
Hapo ndipo napokukubali jamaa yangu.
Bana, kwenye hilo usio na wasiwasi.
Na mimi napokwenda huko mjini nikipata chochote kitu, mimi nakusendia kwenye simu.
Aha.
Yaani nitakuwa nikimtumia shemeji yako, sawa, afu namwambia nakupigia simu na kwenda kwa shemeji yako, anakupatia chochote kitu.
Jamali.
Kwa jamaa yangu sana siwezi kukutupa.
Shem, muombie kila la heri jamaa yangu. Bana, mimi nakuombea dua zote, Mungu akubariki, ufanikiwe.
Amina.
Na mimi kazi ya mkazo kama naipenda, fanya fanya, kazi mimi nitakuwa navaa mashati ya majezi hivi hivi.
Wewe ni jamaa yangu, siwezi kukutupa.
Ona, ona, ona kweli hivi. Yeah.
Na sidhani kama leo tutaonana.
Ndio.
Sababu nikitoka kumpeleka shemeji yako, ina maana nitaanza kujiandaa kesho asubuhi mapema.
Ndio.
Naondoka.
Bana, Mungu akutangulie.
Tutawasiliana ndugu yangu.
Fanya kwa utaratibu na mimi mkao umenichosha kwa nakata kila siku bwana.
Utakuja mjini. Mimi naenda kuweka mazingira, utakuja mjini.
Nasikia kuna masaluni watu wanang'ang'aa wanapaka paka mafuta fulani kwa moto mweupe.
Wewe Kalimoto.
Shemeji, usiwe na wasiwasi, mimi nipo Kalimoto. Atakayejipendekeza amekwisha. Bwana Jamali. Haya bwana.
Bana sawa ndugu yangu.
Haya.
Haya, kwaheri bana. Haya.
Jamali wangu tuondoke.
Latifa mpenzi wangu. Wewe muda wote mbona umechelewa, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa namwandalia vitu mama.
Ah, mpenzi wangu, yaani kumwandalia mama tu ndo muda wote. Unataka magari yaniache?
Samahani.
Mtuondoke, magari huko kijijini kwetu machache ya kwenda mjini.
Useme hivyo, najisikia vibaya. Afu ngoja tena nywele ona. Yaani kweli unaenda mjini hivi?
Shoga yangu.
Asante.
Wewe sikuelewi.
Kwa nini?
Sikuelewi.
Kwa nini Zuu?
Hayo mate. Yaani toka umefika umeshatima mara 20 sasa.
Sisi kawaida tu. Hii na wewe.
Kawaida ya nini? Lini mimi nikakaa na wewe ukaanza piu piu?
Kawaida bana Zuu.
Au umekula chakula ambacho hakiendani?
Sio nimeshiba.
Wewe inabidi nianze kukagua. So siri.
Kwa nini?
Cheki macho yanavyolelemba lelemba.
Wewe unahisi nini?
Nini wewe? Haya, niambie shoga yangu.
Unavyosema kuna shida, kuna shida kweli.
Shida gani hiyo?
Yaani hata sijui nifanyaje.
Ufanyaje tena ndo upo na mimi na unanijua. We niambie kama ni mambo ya ushauri nitakwambia, kama ni umbea ndo vitu vyangu. We niambie.
Unajua yaani kuhusu Jamali na mimi.
Ushaanza. Jamali, Jamali, Jamali.
Nahisi kama na mimba ya Jamali.
Ha? Sijasikia.
Na mimba ya Jamali.
Unasemaje? Rudia tena mara tatu.
Na mimba ya Jamali.
Mimba tena? Mimba.
Ndio maana nakwambia sielewi.
Ehe. Ndio maana mitandio kiki kiki. Mimi nilikuwa Aya.
Yaani hata sijui nifanyaje.
Hapo kikubwa cha kufanya mdogo wangu. He, mimba hapa. Hivi Jamali anajua kama una mimba?
Hajui kama nina mimba.
Aha, hapo hapo. Kwa sababu hajui hii mimba tunampa bosi Nyinza. Nini? Mimi nisikilize mimi. Hii mimba lazima tu yule lazima akubali, yule anakupenda. Kunituma tu kanipa 20,000. Hii mimba anailea na tunampa yeye. Wewe hayo mambo ya yule bosi niachie mimi. Mimi nitayamaliza.
Kila kitu.
Wewe niachie mimi.
Na mama.
Hapa saizi tutoke hapa tuende kwa mama tukaongee na mama. Mguu wangu mguu wako kwa mama.
Naogopa lakini twende.
Ushakurumba. Mimi nakusaidia tu kwa sababu mimi udugu. Hayo yote umefanya wewe.
Ndio maana nakupenda Zuu wangu.
Ah. Mama. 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 Hey, umechoka? Au kiubaridi kiupepo pepo hichi?
Mwanangu na hii hewa hapa. Karibu.
Asante, shikamoo.
Baba mzima.
Mzima.
Za huko.
Salama.
Tupo.
Ndio umerudi shamba mama.
Na muda mrefu nimerudi, sema nikaa tu nimejilazalaza hapa.
Pole.
Asante. Kuna jipya gani hapa kijijini wanangu? Maana hapaishiwi maneno kwa hichi kijiji.
Mama, ni hatari ya kwambia Latifa.
Hatari ya nini tena mwanangu? Mbona kama unaniambia nimuulize Latifa? Latifa, niambie hiyo hatari iliyoko kwenye kijiji hiki.
Mama.
Mama nini?
Yaani
Mbona sikuelewi? Zuu, kuna nini?
Yaani mama Latifa huyu. Mama Latifa ni ana mimba.
Latifa?